Isaac Kitenge kwa sasa ndoa yao ipo vipi?
Mimi nilikuwa sipo, lakini kwa maelezo nasikia kwamba wameachana. Maana mimi nilikuwa sipo, nimerudi jana. Nimesikia kwamba wameachana. Ni hivyo.
Wewe kama shemeji wa Isaac Kitenge umesikia kama wameachana. Uliuliza kwamba wameachana vipi?
Siku zote jinsi walivyokuwa wanaishi, hata kipindi mimi nimeondoka nyumbani, yani maisha yao jinsi nilivyoacha wanaishi, nilijua kabisa maisha yataendelea. Kwa sababu walikuwa washafikia hatua ya migogoro migogoro, waishi kesi kesi nyumbani haziishi. Nikajua tu kabisa hii ndoa haiendelei tena.
Nani ambayo ulikuwa unaona kabisa huyu ni mgomvi kuliko mwenzie?
Mi naona yule Izi ndo mgomvi kwa sababu yani kitu sio kitu anataka kufanya anaonewa, yani kitu yani isitokee ugomvi kidogo basi anajiona yeye kaonewa, yani asiambiwe kitu, yani kinachotokea hapo, yani hataki kuambiwa kitu Izi.
Kwa hiyo akiambiwa bwana hapo umekosea au hapo ufanye hiki au umepatia.
Yani hataki kuambiwa chochote, na yani ukizungumza naye, yani hata kama ni ushauri wanapeana ndani, sometimes siku nyingine tunaendaga kutembea, yani wakipeana ushauri ndani, yani unakuta anakasirika, yani anaona kama yani anaonewa, ndio hivyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa hiyo ndoa ya Isaac Kitenge pamoja na Bi Juliet dada yako wewe, ni kwamba ilipendeza sana, watu waliipenda sana, na kuna baadhi ya watu kutoka nje ya Tanzania na nje ya Afrika waliipenda sana kapu yao. Kitu gani ambacho kilimsukuma dada yako hadi akaolewa na Isaac?
Kila mmoja na maisha yake na kila mmoja na matamanio yake. Yeye alitamani kuolewa na Izi, basi kaolewa na Izi.
Na alikwambia kwamba kuna kitu ambacho kimemsukuma hadi akaweza kuolewa?
Hapana, kwa sababu mimi na yeye haziwi.
Azizi nani dada yako?
Yeye ni dadangu lakini haziwi.
Nyinyi kama wadogo mtu, baada ya kusikia kwamba dada yenu anaolewa na Isaac Kitenge, mlimshauri nini?
Mimi sijauliza chochote, lakini mimi nimefurahi kwa sababu yule Isaac Kitenge mimi kwa simpendi katika familia yetu.
Nyinyi mlikuwa mpende kwa sababu gani?
Mimi nilikuwa naona kama anatudhalilisha tu kwenye familia.
Kwa vile anaolewa na akiwa na umri mdogo
Yaani kijimwanaume chenyewe kidogo hata akieleweki, yani hata ikitokea vikao nyumbani basi hata akija, yani mtu anatamani hata umweke sijui hata wapi.
kwenye vikao.
Alikuwa anakuja, lakini sasa kuna sometimes sasa unakuta kuna watu wazima tumekaa kwenye kikao, alafu mwanaume yani anaonekana kitoto sana, yani sometimes aibu.
Kwa hiyo mkikaa kwenye kikao mnajadili mambo ya kifamilia, mnaona sasa huyu mke huyu mume wa dada yetu huyu kama anazingua hivi.
Ukweli yani haikuleta picha nzuri nyumbani kwetu. Yani sidhani kama kila mtu alikuwa anampenda yule kijana. Na hisi walikuwa wanapendana tu wao, sio kwenye familia.
Kwa mujibu wa Bi Juliet ambaye ni dada yako, anasema kwamba yeye familia yake ilimlizia kuolewa na Isaac Kitenge, lakini kwa upande wa Isaac Kitenge familia yake ilikata kata kata, haikubaliki ile ndoa. Sasa wewe kama mdogo mtu sasa hivi unaonekana tena unafurahi tena kuona kwamba Bi Juliet ameachana na Isaac Kitenge, unafurahia
Lazima nifurahie kwa sababu yule kijana bado ni kijana mdogo, alafu sometimes unaweza kuongozana na sister njiani, alafu yule ndo anaonekana ndo bwana yake. Yani kama vituko fulani.
na kukela
Kwa upande wangu ilikuwa inanikera kwa kweli.
majirani? Ulivyokuwa na comment za majirani zilikuwaje?
Kila mmoja lazima ataongea la kwake kwa sababu inapotokea ugomvi lazima mtu aongee la kwake.
Wewe kama mdogo mtu kwa hiki ambacho kimetokea baada tu ya dada yako kuachika, na inasemekana kwamba dada yako ndio amefumaniwa mara tatu na Isaac Kitenge, kuna ukweli wote?
Masuala ya kufumaniana, mimi mwenyewe niliwahi kusikia kwamba wamefumaniana, kesi zikaja nyumbani, ila kutokana na yule bwana mdogo, umeona watu wakuliwekea manani sana, lakini kufumaniana hiyo ishatokea sana. Na wala sio hata mara tatu, ishatokea sana.
Wewe kwa upande wako hamkuweza kumshauri dada yenu kwamba kwa umeyataka mwenyewe, umefanya umeenda mwenyewe, lakini mwisho wa siku nataka wanaume wenye umri mkubwa?
Yani kiufupi dadangu ni mtu ambaye anajiweza. Mtu ambaye yupo na maisha yake, anakuwa na mtu yoyote yule amtakaye. Kwa hiyo mimi siwezi kumpangia dada usije hivi sijui na nini, ni kitu ambacho hakitaendana. Anaweza kaniuliza unanilisha, nikakosa jibu la kumjibu. Kwa hiyo si kikubwa tunamwangalia tu anachokifanya, akiona yeye ni sahihi na sisi tunachukulia ni sahihi.
Watu wanasema kwamba Isaac Kitenge alifuata pesa pale kwa Bi Juliet na kukuwa na mapenzi ya dhati.
Ni kweli alipata pesa, kwani alipata nini?
Pale kwa mji mama kama huu kweli? Sio kweli. Alifuata pesa ndio.
Hakuwa mapenzi kweli?
Mapenzi alikuwepo, lakini yule anaonekana anapenda sana mteremko.
Kwa jamaa anapenda sana mteremko.
Anapenda sana mteremko. We mtu anaishi na mke wake, mwanamke ndo amtume fanya hivi fanya hivi, yani yeye ndo mtu wa kubaki nyumbani wa kuosha vyombo kufanyaje, sina maana kwamba anapenda mteremko. Kwa nini singekuwa anajichanganya na vijana wenzio huko vijiweni?
Wakatafuta pesa.
Wakatafuta pesa. Yeye kazi yake ni kukaa ndani kuosha vyombo, kupika tu basi.
Lakini sasa kama maisha yalikuwa hivyo, si kwamba dada yako ndo alikuwa anamuweka sasa hutakiwi kwenda kufanya kazi, kazi nitafanya mimi na miradi na nini.
Hamna, hizi maisha yake kawekeza sana kwenye muziki. Kwa hiyo muda mwingi sana anakuwa anatumia muda wake kwenye kazi zake, anahitaji utulivu. Kwa hiyo hapendi sana kujichanganya changanya sana na watu.
Kwa hiyo muziki ndio kilikuwa kipaumbele kikubwa kwa hizi.
Yani hajategemea yani kufanya kitu chochote ambacho kitamuingizia pesa zaidi ya muziki.
Muziki dada. IZ kwa mujibu wa IZ pamoja na mke wake walisema kwamba wao ndio walianzisha ile harakati ya IZ kuimba muziki. Kuna ukweli wote kwamba dada yako alimshauri au walikaa pamoja wakajadiliana kwamba IZ sasa imba muziki?
Hapana, hizi kama kuimba muziki yeye ametoka na muziki yake toka huko alikotoka. Naona labda kuna vitu tu amechangiana kusaidiana basi, lakini kama kuhusu swala la muziki IZ toka zamani tu alikuwa anasikika sikika kwamba ni msanii, sio kwamba eti kaanzia kwa dada. Labda kuna vitu tu walikuwa wanataka kuingiziana basi.
Okay, kwa upande wako ikitokea labda na wewe ukapata mwanaume ambaye ana umri mdogo, utakubali kuolewa?
Aisee, siko tayari kuolewa na mwanaume mdogo.
Kwa nini?
Mapendekezo yangu.
Upendi?
Sijawahi kukaa kufikiria kwa kuolewa na mwanaume mwenye umri mdogo.
Upendi mapenzi na mwanaume?
Sipendi.
Ulikuwa muone wivu dada yako alipokuwa akiishi vizuri na Isaac Tenge kipindi cha awali kabisa, watu wakimsifia, kapu imependeza, na yeye akionekana kwenye mitandao ya kijamii akihojiwa.
Mimi siwezi kusikia wivu kwa sababu yule ni ndugu yangu. Kwa hiyo siwezi kusikia wivu kwa sababu yuko na yule, siwezi kusikia wivu.
Majirani zako vipi baada ya kulisikia hiyo?
Kila mmoja na la kwake. Unajua inapotokea tafaruku, isitoshe IZ ni msanii, umeona? Kwa hiyo atazungumziwa tofauti na majirani tu kawaida, wangegombana kawaida, yangeishia tu juu. Lakini kwa vile yule ni msanii lazima tu atamzungumzia, na kwa kitendo walichofikia kutupiana manguo sijui kufanyaje, lazima atazungumziana tu vibaya.
Mambo mengi hayo. Kwa hiyo kwa upande wenu mkafurahi sasa.
Kwa mimi nimefurahi.
Mmefurahi kuachana.
Yeah, nimefurahi.
Ukikutana naye IZ popote pale utamshauri nini?
Hey, yani mimi na IZ ndo hivi kabisa, yani anajua kabisa simpendi. Yani tukikutanaga kila mmoja anapita nje yake na sitegemea hata kukutana naye.
Shemeji yako lakini.
Ni shemeji lakini ndio hivyo. Damu hazikuendana.
Damu hazikuendana. Okay, neno moja kwa wale watu ambao wanapenda sana mteremko mteremko. Kwanza mtaani ndoa ya namna hiyo ilikuwa?
Mimi sijawahi kusikia ndoa kama hiyo.
Kwa hiyo ilikuwa ya kwanza.
Kwanza.
Ikawashangaza wengi.
Kila mmoja alishangaa kwa namna yake.
Basi washauri ambao wanapenda sana mteremko ya namna.
Unapotaka kufanya jambo, fanya jikamilishe kwanza ndio fanya jambo lako. Yaani waachane kabisa na maswali tu kwamba waolewe na watu wazima ndio wataweza kuishi maisha mazuri. Wajitegemee. Waachane na masuala ya kulelewa, wanadhalilika.
Wanadhalilika.
Ndio wanadhalilika.
Naomba hiyo. Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.